Ilikuwa ni ziara ambayo kwa mujibu wa kigogo wa CORD Raila Odinga alivua kofia yake ya kisiasa na kuzuru ngome yake ya Kibera na nia moja, kuzuru miradi ya maendeleo katika eneo hili la Kibra ambalo ndilo lina kitongoji duni kikubwa zaidi barani Afrika, eneo ambalo Raila aliliongoza kwa miaka 20 kama mbunge. Na baada ya ziara yake, Raila hakusita kuelezea masaibu aliyokumbana nayo katika ndoto yake ya kubadilisha sura ya Kibera na kuyainua maisha ya wenyeji hapa.
Tulianza kujenga barabara kutoka kule chini pande ya high rise. Tumeona pesa ikaisha. Tukamwambia jamaa toeni pesa. Wakakataa, ati hiyo itapatia Raila sifa. Wakakataa, muda hiyo yote barabara imegoma. Mpaka sasa Mungu imeingia kwa roho yao. Wamerudi sasa. Nasema alhamdulillah. Sasa hiyo barabara inajengwa, nasema vizuri kwa ile michoro tulikuwa tumeweka. Natoa shukrani kwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta kwa kukubali sasa yale ambayo alikuwa amekataa, na juzi alikuja kukagua, nasema sawa sawa.
Raila amesema kuwa licha ya kuunga mkono miradi hiyo atakuwa macho kuhakikisha kuwa imekamilika vyema, huku viongozi walioandamana naye wakieleza kuwa shughuli hizo ni wajibu wa serikali na isitumiwe kisiasa.
Na mimi nitasimama, nitaona kama wanafanya na nitakuwa nawasukuma kila mara kwa mara mpaka ifanyike vile tulikuwa nataka.
Ile kitu serikali inafanya ni haki yako. Katiba inasema lazima akupatie nyumba, akupatie maji, akupatie elimu na akulinde.
Hatuna shida yoyote. Mtu akija hapa kwamba anataka kuleta usafi, ati watume watu wa NIS kusafisha Kibera, hiyo ni sawa sawa, lakini hiyo sio kazi ya serikali. Serikali ni kazi yake ni kuangalia kwamba tuko na permanent solution.
Kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa nyumba za kisasa ambao Raila alizuru na ulianzishwa na serikali ya mseto ambao alikuwa waziri mkuu, Raila amehoji kuwa ni muda mchache tu umesalia kabla ya wenyeji hawajaingia ndani, akionya dhidi ya unyakuzi na mabwanyenye.
Wale wote ambao walitolewa hapo, ambao walipelekwa ng'ambo ile, watarudi kuingia katika hiyo manyumba. Hiyo ndio tulikubaliana, na tutaki kuona marudio ya ile Nyayo High Rise. Pale ambaye maskini alitolewa, ati manyumba yanajengwa kwa niaba ya maskini, lakini baadaye mabwanyenye ndio walikuja wakaingia kule ndani.
Lakini siasa za chama cha chungwa ambalo limeonekana kuyumba hazikusahaulika.
Raila hajazeeka na Raila 2017 ni lazima asimame. Bila Raila hakuna ODM. Bila Raila hakuna ODM. So mimi nataka kusema wale viongozi wanasukuma Raila afanye uchaguzi wa ODM watupeleke polepole.
Aidha, ziara hii ya Raila inajiri siku 4 tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye alitua eneo hili pasi na kutarajiwa kuzuru miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara unaoendeshwa na Wizara ya Ugatuzi na Mipango kwa ushirikiano na Shirika la Huduma ya Vijana kwa Taifa NYS. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.